Pole, hii sijui nitaanguka, miija mimi miija. Ukifanya hivi, hakikisha huyu mwanamke unafanya hivi mguu. Unashika, kisha unafanyaje? Unamletea namna hii. Nalala hivi, umeona hivi? Kwa utambinukia hivi, alafu utamletea hapa. Jipimie. Umeona hivi? Unajipimia. Pa! Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Na leo nakufundisha staili za kumpa mapenzi mwanaume wa Kikenya aliyekuwa bosi. Jamani, kuna staili za kimaskini za Kikenya, halafu kuna staili za kitajiri za Kikenya. Wewe mdada wa Kikenya unayenitazama, umeshakutana na mwanaume ambaye ni bosi? Au wewe mdada wa Kitanzania umeshakutana na mwanaume bosi wa Kikenya? Usimpe staili ambazo unampa maskini, tafadhali. Mwanaume bosi anataka kubembelezwa, anataka kupetiwa petiwa. Jamani, jitahidi staili unayompa bosi. Nilikwambia bosi hatakiwi kuhangaika, bosi hatakiwi kutumia nguvu kwa sababu ana pesa yake mfukoni. Bosi hatakiwi kuwa na stress za mapenzi. Kwa hiyo utajitahidi, utampa mapenzi kwa mfumo huu. Utamwambia bosi alale chini kama hivi nilivyolala mimi. Umeona hivi nilivyolala mimi hivi? Kisha utapanda juu. Ukishapanda juu utajipimia wewe mwenyewe. Bosi wako ambaye ndio huyo bebi wako mwenye pesa zake mjini atalala tu namna hii, anakusogezea tu ujipimie. Na wakati mwingine unaweza toka mwambie boss, relax. Relax boss, usiwe na pressure wala nini, mimi nafanya hichi kitu vizuri kabisa. Kwa hiyo utampa hivi, bosi atakuwa amelala, utafanya hivi. Wewe sasa unayekuja juu kumpimia bosi wako, hakikisha inafika mwisho. Hakikisha unapofanya mapenzi hayo ushikeshike na haya makende yake ya chini haya. Pwacha pwacha pwacha, unayachezea huku unajipimia hivi. Sasa fanya hivyo huku ukimshikashika na ndevu zake kidogo. Huyo bosi, yani ushasikia mwanaume bosi, usifanye mwanaume mapenzi kama ni mwanaume limaskini, linataka likitoka hapo likikupa shilingi 1000 yake ya Kenya au 500 yake ya Kenya likufinye kweli kweli. Wewe fanya hivi, mpe. Lakini ukitoka hapo sasa ushapanda zako juu, ushachoka mwenyewe. Kwa hiyo sasa unataka na wewe kurelax, utafanya hivi. Bosi atafanya hivi, atakuwa kabadilisha aina ya ulalaji, atakuwa amebadilisha aina ya staili pia za kufanya mapenzi kitandani. Utafanya hivi, alafu inua mguu, sio paka kwambie bosi, kumbuka na hela yake, hataki kuongea. Alafu mwanaume maskini ukimpa hii staili anashika hapa mguu kukusaidia, ila mwanaume tajiri kalili hili ashiki chochote kukusaidia, unanielewa? Kwa sababu ana hela yake. Kwa nini asifanye mapenzi kajiachie? Alafu unaanza kumletea mambo mengi. Ukifanya hivi, hakikisha huyu mwanamke unafanya hivi mguu, unashika, kisha unafanyaje? Unamletea namna hii. Sasa usije ukajisumu, umefanya hivi unarudi rudi mguu. Bosi utakuwa unamtia kero, utakuwa unamchosha akili yote kiujumla. Utakapofanya hatua hizi mbili, hakikisha unakuwa makini. Kwanza umwandae huyu mwanaume bosi, anaandaliwa, sio akuandae wewe. Wewe muandae. Utamshikashika, utamnyonya unavyojisikia, utamshikashika kona zote za mwili wake, utamshikashika hatua zote za mwili wake. Ukishamaliza ndipo utampa pole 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 pole. Sasa nikwambie kitu, mwanaume maskini sana kuvua chupi, Mwanaume maskini anakuvua chupi, anaharakia harakia tu kwa sababu hana kitu jamani. Sasa cha kufanya huyu bosi, utajivua pole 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 pole. Ukishamaliza utageuka kumvua na yeye. Mwanaume bosi mara nyingi hawataki mambo mengi sana kwa sababu ana hela zao. Usianze kumsumbua apate jasho la nguvu. Sasa nikwambie kitu, staili nyingine ambayo bosi anaweza kurelax, mwambie njoo hapa, nyenyuka hivi.
Yaani wewe ndio upambane, wewe si ndio huna hela, mwenzio anayo hela. Hivyo wewe mwanamke huna kitu afu unataka umweke mwanaume wako ambaye ana hela umsumbue sumbue, acha hizo. Mwanaume wa Kikenya usihangaike kama unayo hela. Hizi staili ndio mwambie niweke hizo, nipumzike, nikatafute hela nigombane na watu nije kuanza kupambana na viuno vya mtu hapa. Sasa fanya hivi. Atakaa hapa mwanaume wako, akikaa hapa badala ya yeye kuleta wewe mlete hivi. Mlete. Hatakiwi kuhangaika, hatakiwi kuchoka jamani, mwanaume bosi. Mtu ana hela yake afu achoke jamani, anachokaje kwa mfano? Kwani usimlete hivi? Baby, oh, you know good, you did good. Sijui nini, sijui nyewe Wakenya mlivyo. Sisi hatujui Kiingereza. Kiingereza mnajua jiji. Money. I don't like money. I don't like money. I like you. Kwa hiyo utajitahidi kadri wewe Mkenya utavyogulia. Na wewe sasa Mtanzania ukikutana na huyo Mkenya, jitahidi angalau ubadilishe na Kiswahili, jitahidi angalau Kiingereza cha ubwabwa umpe. Usijifanye umekutana na huyo Mkenya. We, Tam, Juma, Tam, ulitoa wapi? Jamani, hiyo yangu peke yangu. Jitahidi sasa Kiingereza hata cha uongo na kweli aone kama yeye tupo pamoja. You are so good, you are so handsome, you did good, you walk my fake, yeah, fake me. Yaani jitahidi jamani, wewe jamani. Si unajua Wakenya ugonjwa wao ulipo. Wakenya hawajui Kiswahili vizuri, Kiingereza kwao ndo kama ubwabwa. Sasa na wewe hujui, jitahidi asikuone mshamba, asije akakuona haujui. Lakini ukimaliza mpe na hii ya hivi, mwache alale hapa pa. Satalala mguu mmoja utakuwa huku na mguu mwingine utakuwa huku. Nyenyuka, alafu usione tabu, alafu upo una kitu alafu unaona tabu, utaonekana mtu wa ajabu sana. Nyenyuka sasa. Haya, utanyenyuka. Ukishanyenyuka utajipimia. Angalia huku. Sio sasa bosi angaliwe ovyo. Unataka kumletea mbele huku na mwangalia angalia. Anaweza akasikia harufu ambayo hajawahi kuisikia akazimia. Maana sasa kuna mabosi wengi wanakuwa wasafi, wako vizuri. Sasa wewe na umaskini wako na njaa zako, domo lako linanuka njaa, geuka hivi sasa. Jipimie. Umeona hivi? Unajipimia. Pa pa pa. Umeona nilivyojipimia mimi? Sasa utakuta lingine sasa lilivyokuwa lina pole pole, hii sijui nitaanguka, miija mimi miija. Sijui nitaanguka. Jamani, umeona hivi nilivyokaa mimi? Mimi naanguka jamani. Nisikilize nitizame pia hapa. Hapa mimi sianguki, utajipimia pa pa pa. Inachoshana miguu hii staili, lakini kwa sababu ushaona mwanaume bosi mpe tu. Wewe hauna hela, hauna hapo unataka kuona kazi. Mpe hii staili inauma miguu, lakini vumilia. Bora hivi cha cha. Jamani, kwa leo mimi naomba niishie tu hapo, tusicheke sana. Hizi staili zinaumiza miguu, lakini kwa sababu umeshaona huyu mwanaume ana hela zake mjini, na mimi nataka nione fundi staili hizi ni mshawishi aweze kutoa chochote kitu. Jamani, mkaka wa Kenya kuitoa 10 yake keshi hivi ya Kenya, anatoa 10 ya Kenya hivi, sio masiala. He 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 he. Na vile utakesha ukifanya hivyo huko kwa nyumba nikakosa kukupa 10 ya Kenya. Sasa fanya hivyo ili upewe pesa ya Kenya, Tanzania 10, 20. Hivyo kuna wanawake wa Kikenya wananitizama hapo hawajawahi kuongwa hata 20, hata 10,000. Mwingine hata 5,000 anaishia 1,000. Basi 1,000 ni hela ndogo sana kwa Kenya. Utaishia kusuka rasta kama zangu hizi, lakini hutafanya kitu kikubwa. Nataka kufanya kitu kikubwa, kulipa kodi, kulipa marent na kadhalika, ma school fees. Fanya hivi wewe mdada wa Kikenya. Lakini sasa nikwambie kitu, ukiwa mwanamke bonge huwezi kufanya hivi, unaona jasho. Sasa wewe utatumia mbinu moja. Ngoja nikuonyeshe mbinu nyingine ambayo utaitumia wewe mwanamke bonge. Moja tu, lakini utajua wewe mwenyewe jinsi utakavyo bageni. Ushakutana na mwanaume ana hela zake mjini na hataki mambo mengi. Sasa cha kufanya, Utamwambia hivi, utamwambia mimi nabinuka tu hivi, nalala hivi, umeona hivi? Kwa utambinukia hivi, alafu utamletea hapa. Umeona hivi? Yeye hatakiwi kuinuka. Jamani munielewe, wanaume wa Kenya wenye hela zao hawatakiwi kuhangaika. Wewe mdada wa Kikenya, mdada wa Kitanzania mpata mwanaume wa Kenya na hela. We libonge huwezi kujipimia. Wewe unaweza ukafanya hivi. Lakini kama chonde chonde usimwangalie usoni. Mgeukie hivi, dude yake siko kwa hapa, jipimie hivi. Utajipimia namna hii kwa muda wa dakika 5 mpaka 10 mpaka kuhakikisha unaweza kufikisha mwenzio. Jamani, kwa leo mimi naomba niishie tu hapo. Tuendelee kipindi tena kingine. Nitafute mitandao yote ya kijamii natumia Love D TZ.